Familia ndio msingi wa jamii.
Sawa.
Narudia tena.
Ndio.
Familia ndio msingi wa jamii. Jamii hivyo unavyoiona hivi ilivyo sasa, ndivyo familia zilivyo.
Ndio. Sawa kabisa.
Familia ni kiwanda kinachozalisha aina ya jamii. Kama unaona kuna jamii fulani imepotoka, mwanzo ni familia. Kwa hiyo jamii inategemea familia itengeneze watu bora, si bora watu. Sasa aina ya vijana tuko nao sasa hivi ni kwa sababu ya msingi wa familia tulizo nazo.
Ndio.
Tofauti na nyuma. Sasa hivi jamii ziko na mtindo wake. Ndio wanasema vijana wa 2000 hata maofisini hawataki kazi. Vijana wa 2000 wa maofisini wanataka wao wapate tu pesa, wajenge nyumba, wawe na magari mazuri. Ni aina ya jamii, ni aina ya familia walikotoka. Ule ndio msingi umeenda paka kwenye jamii. Ukiona watu wanahangaika na vijana, hawataki kusikia. Sasa hivi kijana hataki kumuelewa mtu, hata mtu mzima hamjui. Ni familia yake vile ilivyomjenga. Kwa hiyo imekuwa ndio tabia. Mazoea yamejenga nini? Tabia. Kwa hiyo tumetengeneza kizazi ambacho hakijui kazi, ila kinataka matokeo
Ya haraka.
Ya haraka.
Sahihi.
Sasa hayo mambo tena yanaenda, yanavuka kabisa, yanatoka kwenye mazingira ya kawaida, yanaenda mpaka kwenye misingi ya ndoa. Leo kijana unataka kumuuliza, bwana, umeoa? Bado. Nini shida? Nasungoja, sijamalizia hiki. Swala sio kukamilisha yale anayoyasema yeye. Yale ni cover, yale ni mwamvuli, lakini kitu chake kubwa anachokitaka pale ni mteremko. Vijana wengi hawataki kujishughulisha. Na hiyo ndio tatizo kubwa ndani ya kanisa la ulimwengu. Iwe ndani ya kanisa, iwe nje ya kanisa, ni tatizo. Na ndio maana unaona hata ukienda vijana wa kiume na vijana wa kike, tatizo ni ile ile.
Ndio. Sawa sawa.
Tuna vijana wengi wanaolandalanda. Unaambia utajenga familia lini? Mwingine ana ajira lakini ni tatizo.
Ndio.
Mwingine hana ajira lakini tatizo ni ile lile. Asiyekuwa na ajira na mwenye ajira wote wana matatizo yale yale. Visingizio ni vingi.
Ndio.
Sasa unaona, kwa mfano nikitoa mfano wa kanisani.
Ndio.
Mfano wa kanisa leo.
Ndio.
Tuna vijana wengi tumeunduka makanisani. Lakini vijana wale wanafikiri kushinda kanisani ndiyo maisha. Lakini maisha hapana, maisha ni lazima. Tunaishi katika hatua mbili. Tunaishi katika roho na tunaishi katika mwili. Lakini hasa katika mwili tunahitaji mahitaji mengi ya msingi tuwe nayo. Utayapataje? Tutayapata kupitia kujishughulisha.
Sahihi kabisa.
Sasa kijana wa kanisani anataka apate mchumba, hatimaye apate mke.
Ndio.
Lakini mabinti wanaangalia ni aina gani ya vijana wako nao waliowazunguka.
Ndio.
Kijana huyu anaweza kunipeleka mahali, anaweza kunisaidia kufika mahali, tunaweza tukatengeneza familia. Anaona kabisa ni mtu ambaye hana muono. Kwa sababu mtu leo uhitaji kumwangalia huyu ni mtu wa namna gani. Hata kwa macho ukimwangalia tu hivi unajua huyu mtu hamwezi kufika naye mbali.
Sahihi.
Kama ni kijana wa kiume kwa binti na kijana wa kike kwa wa kiume.
Ndio.
Watu tumekuwa na matatizo ya namna. Ndio maana kuna mabinti wengi hawataki kuolewa. Hawataki kuolewa kwa sababu ya aina ya vijana tuko nao makanisani.
Sawa.
Anataka apate mwanamke ambaye atakuwa ni mteremko. Kwa nini wewe kijana, tunaona misingi ya wazazi wetu toka nyuma. Nguvu ya mwanaume ni majukumu. Mwanaume sio suruali, na ndio unakuta mabinti wengi wanatukana, wanasema mwanaume gani? Mwanaume suruali. Kwa wote wanaojiita wanaume ni lazima wawe na uwezo wa kubeba majukumu.
Ndio. Ndio.
Kinyume na kutokuwa na majukumu, wewe utaitwa mwanaume suruali. Kwamba wewe na huyo binti mnachotofautiana ni mavazi. Lakini hali zenu mko sawa.